Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi kifupi lakini chenye athari kubwa, Sheikh Nurdin Kishki, mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation, ametembelea Burundi kwa ziara ya kipekee ya kidini na kijamii. Lengo kuu la ujio wake lilikuwa kuendesha ndoa za pamoja. Idadi isiyo ya kawaida ya ndoa 100 ziliunganishwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya kufanikisha tukio hilo kubwa na la kihistoria, Sheikh Nurdin Kishki aliwasili mapema kwa ziara ya kidawa, ambapo alizunguka sehemu mbalimbali nchini akitoa mawaidha, elimu ya dini na kuamsha ari ya Kiislamu miongoni mwa wananchi. Watu kwa wingi wao walimiminika kumkaribisha kwa bashasha, na kila eneo alilofika lilishuhudia hamasa ya kipekee, zawadi mbalimbali alizopokea kutoka kwa waumini na taasisi zilionyesha ni kwa kiasi gani watu walithamini uwepo wake na mchango wake wa kiroho. Mawaidha yake yaliwasilishwa kwa hikma, ufasaha na kugusa maisha ya watu moja kwa moja, kutoka kwenye uhusiano wa ndoa, malezi ya watoto hadi nafasi ya Uislamu katika jamii ya kisasa. Viongozi wa dini, taasisi za Kiislamu na wananchi kwa ujumla wamesema walijifunza mengi sana katika muda mfupi. Tukio la kilele lilikuwa ndoa 100 za pamoja, tukio lililopamba kwa haiba ya Kiislamu na kushirikisha viongozi kutoka COMIBU, ofisi kuu ya Kiislamu Burundi, mashuhuri wa dini na familia kutoka maeneo tofauti. Taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya uongozi wake ilifanikisha tukio hilo kwa mpangilio bora, likiwa ni ishara ya mshikamano na mwelekeo wa kuimarisha familia za Kiislamu. Sheikh Nurdin Kishki aliondoka Burundi siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2025, lakini alama aliyoiacha bado imo mioyoni mwa maelfu ya watu waliomsikia, waliomuona na walioguswa na ujumbe wake. Kwa ziara hii, Sheikh Nurdin Kishki amethibitisha kuwa dawa si maneno tu, bali ni vitendo, ukaribu wake na watu, moyo wa kusaidia, juhudi za kuimarisha ndoa na jamii zimeacha athari ya kudumu nchini Burundi. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, nami naitwa Ibrahim Ramadhan wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.